Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Paula alimuuliza mama, serious kweli wewe hujarudiana na huyo mtu wako? Akaambia mwanangu, hapana hapana, siwezi kufanya hivyo. Akamwambia mama, kumbuka umetoa fungu sijui la ngapi, sijui alimwambia kanisani na ukaapa na miungu yote na kweli tukakufanyia na dua kabisa kabisa.
La 10.
Kama mwanangu, siwezi kuchezea dini nao. Kama unavyofahamu familia yao kwenye dini kidogo wako vizuri, wamejikita sana kwenye dini, wako serious na dini.
Wamejikita sana.
Basi siku tumekaa jana, naona Kajala ananifuadia, si waandishi wa habari, watu wale wanapanga panga vitu, waandishi wa habari mmekaa like nikamwambia, alafu Mwijaku anarekodi video kama anamwambia yule DJ, naona unamsubiria shemeji yako bwana Kajala anakuja anakuja, siku like huyu vipi?
Unamsubiri Kajala
Au ana kampeni yake, labda kuna ubalozi kapata, anatumia picha yangu kama kigezo. Nikamwambia, akaambia, nikamwambia hivi, hebu subiri tuone mwisho wao utakuwaje. Umeona? Subiri tuone mwisho wao utakuwaje. Sababu tulijua kwamba wale wote watakuwepo. Tumekaa, mimi nikasema hapana. Kajala sasa akawa ile hali ya analia, kanipigia simu analia kwamba boyfriend wake amekasirika, Akanitumia chati ni kweli amekasirika, ni kwamba amuamini tena na vitu kama hivyo. Like wanamharibia wakati mtu ana malengo yake, ana vitu vyake, anatakiwa afanyiwe. Nikasema kitu gani hiki? Yaani kwa maslahi ya watu wawili wapuuzi, labda wametumwa, na kiukweli tulikuwa tumejua labda wameagizwa wafanye kile kitu.
na Harmonize mwenyewe.
Hao jamaa vipi wanaita sampuli gani? Kajala analia, alafu mimi hamna kitu sipendi nione mtu wangu yoyote ambaye namkubali amwage chozi kwa vitu vya kipuuzi. Sipendi katika maisha yangu. Sipendi kabisa. Nikasema okay, nikampigia simu Kwisa. Sisi kushoot ICU kama sijui Mwijaku anavyosema tumefuata content. Sisi kushoot ICU ndugu yangu, sisi tulishamaliza toka tarehe 3. ICU ikifika mwezi wa 12 kwamba tunashoot vipindi vya mwezi mzima mpaka mwaka mpya.
It's a holiday season.
Yes, kwa sababu wanasafiri mabosi zetu. Kwa hiyo wanataka vipindi. Kwa hiyo vinavyotokea huku nyuma wao haviwahusu. Ni content za kwetu wenyewe tu kwenye simu zetu. Umeona? Basi mimi nikamwambia hebu Kwisa nisindikize sehemu. Nikaenda stationery nikaandika lile bango, Kajala hajui. Nikaandika lile bango, nikapanda juu ya gari, na ile gari mnaiona pale ni gari yangu. Huu mpaka pale. Leaders wao wenyewe na imani hata nyinyi mlikuwepo pale, mlishangaa kwa kile kitu.
Unajua mimi nilikuwepo pale, nilikuwa naona kuna mtu nyuma yuko juu ya gari. Baadaye ndo nakuja kuona virasta. Nikasema mbona yule kama Juma?
Ndo mimi na wale wenyewe walikuwa hawajui chochote, niliwa surprise. Lile timbwili.
Mimi nilijua ni fan wa Konde Gang. Labda ndo anasema Kajala njoo tumekumiss mama na nini.
Anakuja na bango. Ndio ulijua hivyo.
Sana shangaa ni Juma tena.
Mimi bwana yule nilikuja pale nikasema kwanza tulikuja mpaka pale tukapaki gari tukaangalia kwenye kiti kakaa nani na nani. Like jamani yule si shame kubwa jamani kabisa yule.
Zinge.
Mazinde anafanya mambo haya kitoto kweli, serious kweli. Kwa nini unamtumia shehe kwenye mambo ya kijinga hivi?
Na kwa nini Juma unaita mambo ya kitoto?
Mambo ya kitoto kwa sababu mambo hayana kichwa wala miguu. Wewe unaona mambo wewe kwa akili yako na fikra zako na wewe unaona vile jambo la serious lile.
Ngoja nikwambie Juma kitu kimoja. Shehe alivyokuja pale na kwa hapo ndamtetea Shehe kwa sababu sentensi za Shehe zinasema kabisa kwamba mimi siko hapa kwa ajili ya Harmonize peke yake. Mimi huwa nawaasa vijana. So hapa nawaasa nyinyi, najua nyinyi mtafikisha taarifa kwa jamii. Kwa hiyo vijana wote ambao wanafanya zinaa huko na nini, tunawaombea na tunaombea amani kwenye taifa. And then wewe ukaja. Kwa ulivyokuja wewe pale ndio ikaonekana sasa huu ni utoto sasa. Na Shehe kuwepo pale ikaonekana amefuata hizo kiki.
Point ni kwamba Shehe labda hakujua theme ya ile kitu.
Exactly my point.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Na mimi niliona kwamba kwa mimi upeo wangu nilijua kabisa Shehe ameshaambiwa anaenda kufanya kitu gani. Umenielewa vizuri? Mimi na imani yes, mtu wa dini. Bwana sikiliza, Mwijaku Stani wangemfuata Shehe pembeni kabla ya kufanya kile alichokifanya. Bwana sikiliza, sisi tunatuma maombi yetu. Hebu mtafute mtu fulani. Hebu kaa naye chini kama mzazi, ongea naye. Nenda kamuombe dua. Hebu muombe kwa sababu yule bwana labda anataka ndoa na nini na nini na nini. Huo ndio utaratibu na ustaarabu. Umeona eh? Huo ni utaratibu na ustaarabu. Yule shehe angetoka pale angemtafuta Kajala, labda yule shehe angetoka hapa angemfuata huyo bwana. Umeona eh?
Angetumia busara zake na hekima zake kama kiongozi wa dini na sio kwenda pale kukaa ye mwenyewe like akawa anatabasamu tu kile kitu, alibaki kama na mshangao, aamini kile anachokiona. Umeona eh?
Wewe na Shehe mmewahi kukutana?
Sijawahi.
Maana
Mimi niseme ni shabiki yake mkubwa sana. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza mawaidha nikiwa nyumbani kwangu. Muda mwingine nasikiza mawaidha hivi na hivi na hivi, kwa sababu dunia yenyewe tunapita. Watu kila siku wanadondoka. Kwa hiyo ukiuendekeza sana dunia hii sana, ukisahau Mungu pia Mungu anakuwa hapendi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sometimes tunarudi kwa Mungu wetu, tunasikiza mawaidha, vitabu vya dini vinasemaje, kwenye kusali tunaenda kusali na hivyo vitu kama hivyo. Yaani msinione Juma anasharuka, lakini nimenyooka katika dini yangu. Kiukweli, nisiwafiche.
So unamsikiliza Shehe?
Kwa hiyo mimi namsikiliza sana na nimebahatika kama mara mbili tatu. Kuna msikiti mmoja pale Mwenge, nishamuona pia Ubungo Msewe, Kibo pale nilienda kuswali Ijumaa nilishamuona. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda mawaidha yake, ana mawaidha mazuri kweli.
Na unajua kama anaasa vijana kuhusiana na kuacha uzinzi nini?
Najua kila kitu. Angeanza na wale wale wawili wazinzi wakubwa, she wale ni wazinzi.
Aliwaambia.
Yule kaoa lakini ni mzinzi, huyu mwingine ndio barazuli kweli kweli, Firaun. Angeanza na wale wale watu wawili pale pembeni yake.
Alimwambia Stani kwamba na wewe inabidi ubadilishe mienendo yako.
Angeenda nao msikitini sasa, sio Leaders Club.
Sasa unajua kauli ambayo imewashangaza wengi.
Kwa imani yetu sisi dini, mimi na imani, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo eh? Pale ulikuwa kichwa wazi, alafu umevaa suruali, kuna DJ pale nimeona mwanamke naye hajajistiri. Kwa imani yetu sisi, yale ni makosa tayari. Umenielewa eh? Ehe, angewaita pembeni, wale wangemfuata. Wamemkosea sana yule baba. Kiukweli Mwijaku na yule wasirudie tena, wamemkosea yule baba.
Lakini pia watu wanaona kama wewe kauli yako uliomwambia Shehe ni kama ilikuwa sio nzuri. Sema mimi niliona uliituliza kwamba Shehe, mambo gani ya kitoto unafanya hayo babangu, kaituliza na babangu.
Nzuri tu. Baba ndio nilikuwa naona like mtu ambaye namfuatilia leo namuona katika drama za kitoto, naona like come on, kesho anakuja ananihubiria, nitamsikiliza kweli?
Hai make sense.
Umeona vile vitu eh? Kwa hiyo haipendezi, haipendezi.
Kwa haujutii kwa ile kauli uliyosema.
No, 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 sijutii kwa sababu najua alikuwa afahamu.
Lakini haujamtafuta pengine labda umuelekeze. Unajua kauli ulioitoa.
No, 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 siwezi kumuelekeza kwa sababu ni mzee wangu, mzazi akosei. Yeye alifatwa na imani, hata yeye baadaye mkimfuata mkimwambia, atawambia kama hiki ninachokuambia, ninachowaambia mimi. Alikuwa hajui, aliitwa, alijua anaenda kutoa tu dua na mawaidha, which sio mbaya.
Ndicho alichokisema.
Umeelewa vizuri, alijua hivyo, lakini mengine hayafahamu baba wa watu.
Au pengine alijua akifika sehemu ile atakuta watu wamevaa hijab, wamevaa.
Yes. Na yeye ameshafika na imani na yule mwenye kimbelembele mwenye kichwa kama simtenki Mwijaku ndo alimleta kumfuata kwake kabisa na kumleta na gari yake pale, na imani kitu kama hicho
Mwijaku alitangulia, Shehe alikuja baada.
alikuja mwenyewe. Baba wa watu wamemkosea sana, muombe radhi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ile kwa watoto wa Kiislamu kidogo haijawapendeza.
I swear kwa kweli haipendezi.
Okay.
Yule ni shehe mkubwa tunamtegemea sisi katika kutubadilisha mienendo yetu.
Okay.
Sasa simfanyie, wasimtumie vibaya.
Unajua kilichokuwa kinazungumzwa pale?
Sijataka hata kujua, mimi nimeenda pale kuvuruga vuruga tu amani, basi mambo yasiendelee.
Kwa nini niso?
Na pale nilikuwa nataka niipande ile picha kama duniani.
Kwa nini uichane?
Yaani ni chane sema ndo nikasema hapa kuna deki hapa. Saa nyingine kule
Misumari.
kuna nini ile? Kuna mbao, ile mbao inaweza ikaja kunitoboa. Nikasema ngoja sasa niipige kwenye miguu kwanza, nikamchukua yule kijeba nikamrusha kwenye lile bango. Kwanza yeye ndo akaenda kuiparamia lile bango lenyewe.
Na pale ndipo ulipomtia hasira.
Pale nilipomtia hasira ndio.
Kulikuwa na ulazima wa kugombana?
We pale kwanza kati naingia pale nikasema sije mkamkuta yule Mudi yule, tutakimbizana hapa.
Mudi mnyama.
We, tutakimbizana hapa Leaders leo. Ndio maana nikaenda kwa dereva, simama kwanza tuangalie hali ya hewa. Tukaangalia hali ya hewa kuna huku.
Kama kuna bango.
Tukarudisha gari, hamna, twende sasa, twende.
Kwa wale waliokuwepo pale uliona unaoamudu.
Watoto wadogo wale na mudu.
Kulikuwa na ulazima wa wewe na Stani kugombana?
Yeye ndio anaanzisha ugomvi kwa sababu nyie ndio, afu nyie ndio maibilisi, nyie waandishi wa habari. Nyie mimi kwa zangu juu ya gari. Shuka chini yule Roja, shuka chini. Unamwogopa Mwijaku.
Alisema sogea kule, hawakusikii.
Sogea kule. Na unajua ndio uko na kwenye hasira, usifanye maamuzi kwa na hasira. Unajikuta tu sasa basi ingepigwa ingekuwaje ndugu yangu.
Kwa wewe pale ulitaka usiende kule, ubaki huku huku ili usivuruge.
Nimalize pale pale, sinye mshanifuata tena, nimalize pale pale nigeuze gari niondoke nishavuru. Lakini pia namshukuru Roja kwa sababu pale nimekuta Masai mwenyewe mlevi yule eti alo, naomba utoke, naomba usiniguse, usiniguse, usiniguse. Nikamwambia hamna kitu, jambo ana wewe.
Juma wanasema kuna muda ulipigwa ukakimbilia kwenye gari.
Sijakimbilia, Kwisa alikuwa ananidaka. Unajua Kwisa mimi namlaumu, amenishika, ananivuta, sasa nikajikuta nadondoka naye.
Mtu mwenyewe naye ananigombelezea eti nimedondoka, simu yake imedondoka, kaniacha pale, anaenda kuokota kwanza simu yake afu ndio arudi.
Sasa si wewe ulimwagiza kushuti, ndio maana akawa anahakikisha hamna kinachompita.
Baada ya hapo aliacha kushuti. Aliacha kushuti, ananigombelezea. Kadondoka, anaenda kuokota simu kwanza. Haya, ningekuja kupigwa manundu tayari shantoka leo hiyo.
Lakini nilimuona producer wako pia Daishe, na yeye alikuwa na shoot kwa pembeni mwanzoni, lakini wakati vuguvugu limeanza sikumuona tena.
Yaani tulijua, unajua kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nimeenda, nilikuwa najua tu amani, peace ya kawaida.
Maandamano ya amani.
Umenielewa vizuri eh? Ndio maana nikamwambia jamani, wao wakienda na content yao na mimi naenda na vuruga na content yangu. Basi sasa nyinyi ndio mmenitia ndimu. Baada ya hapo walivyoona pale vurumai kitu kama viti yanarushwa, ndio wale wabidi za simu wazitie mfukoni, waamulie kwanza tafulani ile.
Na wakati umerudi kwenye gari nilipenda ulikuwa mstaarabu, ulimwambia kabisa Mwijaku samahani.
Yeah, kwa sababu naheshimiana naye, ni kakaangu ambaye naheshimiana naye, namkubali, ananikubali, tunatoka sehemu moja Kigoma.
Ah, wewe ni wa Kigoma?
Mimi Kigoma. Umeona? Kwa hiyo tunatoka sehemu moja. So nilimuomba radhi kwa kile ambacho na yeye pia aliomba radhi kwa kutumia picha ya mtu. Umeona? Kwa kutumia picha ya mtu bila ridhaa yake.
Sahihi.
Umeona eh? Basi ikawa hivyo.
Mwijaku wakati anazungumza pale nilisikia watu wananong'ona kwamba hii yote imepangwa, ila Stani inawezekana alikuwa ajui ametoka nje ya script kwenye kugombana. Ni kweli kuna uwezekano mlipanga wote hayo?
Mimi nyie mshai kuniona mimi kwenye mambo kama hayo?
No, ndio maana
Sasa mimi na ule mtu wao sipatani. Mimi kwenye jambo labda la Diamond ukiniambia naweza ndo kalivaa hivyo. Kwenye jambo la Kajala ndo kalivaa hivyo. Labda ungeniona kwenye matukio mengi au la Esma Mama Dangote utaniona umeona, lakini jambo la yule mtu nikavaga shughuli ya yule mtu, wale watu si wa huyo mtu wao.
Au la Esma Mama Dangote.
Sasa mimi nimepangwa na nini?
Kwa nini hutaki kutaja jina la Harmonize?
Sitaki, tuko na lazima.
Haumkubali kiasi hicho Juma?
Amna binadamu mwenzangu bwana, kwani kwa haya maisha yenyewe tunadondoka kila siku.
Mwite basi Rajabu.
Ah, haya sawa bwana Rajabu, sawa sawa.
Kama hilo unaona.
Haya umefurahi.
No, Juma. Wakati unafanya hizi mbilinge mbilinge zako zote na nini, Mwijaku anasema anahisi wewe hutaki Kajala aolewe na Harmonize.
Ndio sitaki. Sitaki Kajala mahusiano yake.
Kwa nini?
Ana mtu ambaye anampenda, ndo ambaye sasa anamjali na ndo huyo anataka kumuoa. Kwa nini wao kila siku Kajala? Mimi nikukumbushe kitu kimoja kizuri tu. Kajala, mimi sio kwamba nakataa kuolewa na Rajabu. Umeelewa vizuri? Kajala shida yake hii nani? Wale walimtukana. Nyie mko mashabiki, mashahidi. Alivyoachwaga akaja Poshi, walimtukana sana majina yote, wakamuita namba D, walimuita kibibi, walimtungia mpaka wimbo, walifanya nini, madhihaka kibao. Defender lilikuja kumfuata Kajala Kimara kwa bibi yake, kwa mama yake.
Kwa bibi yake Paula.
Walimchukua mpaka wote sisi tulienda Central. Wote tulipelekwa Central.
Kesi ilikuwa ni nini?
Kesi ilikuwa sisi tumevujisha picha za utupu.
Ah, zile za washa taa.
Washataa zile. Tulipelekwa kina Baba Levo, kina nani, wote tulipelekwa Central. Leo hii anarudije? Na aliweka mpaka akataka kusema kwamba wasipewe dhamana. Wasipewe dhamana, wasitoke, walale humo ndani. Leo hii namuona Kajala kabisa anafunga kibuti, anaenda naye gym. Ah, wewe. Hey.
Lakini alitoaga barua ya posa nani Harmonize kwa Kajala back in days.
Lini? Lini?
Kipindi kile cha pete.
Sasa si mnaona huu ni ambao umetumika. Hamna hata barua posa iliyotumika.
Ilikuwa ni pete tu.
Ilikuwa tu pete. Tuna pete yenyewe yani ilikuwa juu juu, na ndo kipindi kile bibi mamake na Kajala alikuwa hataki kabisa ile mahusiano.